Alikuwepo bwana huyu?
Alikuwepo, kwani akose sasa? Yaani ulikosekana wewe tu. Wewe mwenyewe si unaona mambo yalivyokuwa.
Kweli mchawi mimi tu hapo.
Yaani wewe peke yako nilikupigia simu hiyo siku. Nilikupigia simu hatari.
Yeah.
Wewe acha, yani ile siku kulikuwa yaani balaa. Yaani nilikupigia simu.
Issue yani so poa, yani.
Cheki na hiyo. Chekishia hiyo. Yaani unajua nilikutafuta.
Mchawi mimi tu pale unajua yani nikikuja siku ile nifanye mambo yangu unajua.
Yaani ungekuja, mimi najuaga mambo yako ungefika. Yaani ungekuja wewe. Mambo yote yangeenda hivi.
Kwanza ningepiga ile max ile bwana imetulia yani afu kama kawaida yangu si unajua.
Sasa hiyo unanielezea mimi sinajua ndo mambo yako hayo.
Wewe ujue mfanye urudie.
Wewe hiyo jani usile hiyo, tupa tema. Nasikia? Tema hiyo.
Jamani sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tuko wakati mwafaka tumekaa hapo. Nadhani sasa ni wakati ambao unaweza kidogo, wakati mmetulia, nikawasomea neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatoka katika kinywa cha mwanadamu.
Hakuna jambo linaloweza likamshinda mtu yeyote, kwa sababu Mungu.
Mchungaji, utaanguka, utaanguka, utaanguka.
Hapana, sikiliza kijana, mimi ni mtu mzoefu sana wa hizi kazi, maana neno kutoka kwa Mungu linasema hakuna jambo linaweza kumshinda Mungu. Na sikiliza nikwambie kijana, kuishi ndani ya Kristo ni kuzuri sana, maana anasema kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Sema amen.
Amina. Sasa mchungaji, pene kufa hapo.
Ndiyo.
Umesema kufa ni nini? Ni faida.
Kufa, kuishi kwa Kristo, kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida.
Kufa ni sasa mchungaji, na maisha hapo ukifa kweli utakuwa faida.
Ndiyo. Ni faida kwangu. Sikiliza nikwambie kijana, ndio maana nimekuambia na narudia tena msemo huu kwamba kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Umenielewa? Maana neno wakati Mungu anaumba uumbaji wake pale
Umesema kufa nini?
nimesema kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida ndani ya Mungu.
Kufa ni faida, eh?
Ndiyo.
Ngoja nikuonyeshe.
Kijana.